Kuanzia mstari ule wa 26 katika Wafalme wa Kwanza sura ya 12, Biblia inasema Yeroboam akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Ndipo mioyo ya watu itamrudia bwana wao, yaani Rehoboam mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboam mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu. Akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja huko, hata huko Dani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kutafakari wazo linalosema sadaka inaweza kutumika katika kumfunga mtu, lakini sadaka inaweza kutumika kumfungua mtu. Inategemea tu ni Mungu gani ambaye ametumika kufunga na ni Mungu yupi anatumika katika kufungua. Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi kuna miungu wa namna mbalimbali. Kuna miungu ya makabila, kuna miungu ya watu wa mataifa tofauti tofauti, kuna miungu ya watu wa namna tofauti tofauti. Kuna makabila ambao wanaabudu miti, kuna makabila ambayo wanaabudu ng'ombe, kuna makabila ambao wanaabudu mlima fulani, kuna watu wa eneo fulani wanaabudu kitu fulani. Kila mahali kuna namna ambayo miungu imetengenezwa, lakini pia kuna madhabahu tofauti tofauti. Kwao kuna madhabahu ya wachawi, kuna madhabahu ya waganga, kuna madhabahu ya wanajimu. Kuna watu tofauti tofauti wanakuwa na madhabahu zao. Kwa hiyo tunataka tujifunze jinsi ambavyo sadaka inaweza kutumika kumfunga mtu, lakini pia sadaka inavyoweza kutumika kumfungua mtu. Tunachokiona hapa ni kwamba kuna watu wawili wana majina karibu yanafanana. Kuna huyu anayeitwa Yeroboam, lakini kuna mtu anaitwa Rehoboam. Huyu Yeroboam alikuwa ni mjakazi wa mfalme Suleiman, na alipokuwa akihudumu pale, kuna wakati walitaka utawala, na hivyo taifa lile likagawanyika. Baada ya Suleiman kumkosea Mungu, lile taifa la Israeli likagawanyika sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo kuna mtoto wa kuzaliwa wa mfalme Suleiman anayeitwa Rehoboam, akawa naye yuko pale. Kwa ufalme ulipogawanyika, Suleiman wakati huo ameshamkosea Mungu na ameshafikia hatua akakabidhi madaraka yale ya ufalme kwa mtoto wa kuzaliwa anayeitwa Rehoboam. Kwa hiyo Rehoboam akatawala na Yeroboamu naye pia akatawala. Lakini Yeroboamu yeye baada ya kuondoka pale katika Yerusalemu aliondoka na makabila 10. Kwa hiyo waligawanyika, taifa la Israeli liligawanywa sehemu mbili tofauti. Yeroboam ambaye alikuwa ni mjakazi akaondoka na makabila 10, lakini Rehoboam kabaki na makabila mawili. Sijajua kwa nini, lakini kwa jinsi ya usomaji wa Biblia inaeleweka kwamba yale makabila mawili yaliyobaki pale Yerusalemu bila kuchukuliwa kwenda utumwani yalikuwa ni yale makabila mawili ambaye ni ya Yuda na Benjamin. Sasa wakabaki chini ya mfalme Rehoboamu mwana wa Suleiman. Kwa hiyo sasa Yeroboamu akawaza moyoni mwake, akaanza kufikiri, hawa watu ambao nimewachukua kule Yerusalemu wako hapa katika nchi ya utumwa, endapo watageuka na kwenda kutoa sadaka kule, mioyo ya wale watu itageuka na watamgeukia mfalme wao Rehoboamu, kwa sababu wao ndio ambao walishika lile agano la Bwana Ibrahim wakati ule. Kwa hiyo sasa wale watu wakaamua, Yeroboamu alipoona moyoni mwake kwamba hawa watu wakienda kutoa sadaka kule, kwa vyote vile watanigeuka, maana mioyo ikigeuka tu tayari watanigeukia na mimi watanipiga na wataniua. Kwa hiyo cha kufanya hapa, bora niwadanganye, niwatengenezee miungu mingine ya kigeni. Wakatengeneza ndama wawili wa dhahabu, mmoja akawekwa Betheli na mwingine akawekwa Dani. Akawaambia wana wa Israeli, hii ndio miungu yenu iliyowatoa wapi? Kule Misri. Kwa hiyo iabuduni na mkatoe sadaka huko.
Kwa sababu kwenda kwenu mpaka kule Yerusalemu ni mbali. Kwa hiyo akawaaminisha, lakini ni upotoshaji. Ndio maana katika ule mstari wa 30 anasema jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja, hata huko Dani, yani huko Betheli pamoja na Dani. Sasa baada ya hapo tunaona hii miungu ambayo watu wanaabudu, tuelewe kwamba wale wana wa Israeli wanafahamu Mungu wa kweli ni nani, lakini walipofika mbele ya utawala mwingine, wametekwa, wako utumwani, wakageuzwa mioyo. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akafanya namna ya kuwatawala lakini na kuwabadilisha hata imani. Kwa nini? Kwa sababu amejichukulia madaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Yeroboamu alifahamu kwamba hawa watu ni watu wa agano la Mungu, wakienda tu kule kutoa sadaka, kwa vyovyote vile mioyo yao nayo itageuka. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwadanganya, ni kuwatengenezea namna nyingine. Akawaaminisha kwamba hii ndio miungu yenu na tayari nimewaleteni. Kwa hiyo ninyi mlioko hapa Betheli mtasali pale, na ninyi mlioko hapa Dani mtasali pale. Pale ndio madhabahu yenu. Lakini elewa kwamba ile sio miungu ya kweli, ni upotoshaji. Kwa maana ndio maana imeandikwa jambo hili likawa dhambi mbele za Bwana, kwa sababu alikwenda kuabudu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hii inatupelekea kukumbuka habari ya ile sadaka mbili ambazo Eliya alizitoa katika mlima wa Karmeli, wakati ule manabii wa Bwana walipouawa na kufukuzwa katika ile nchi. Elewa kwamba taifa la Israeli walikuwa ni watu ambayo kila wakati wanageuka. Wakifika mahali Mungu anawabariki kwa sababu wamemuomba Mungu msamaha, anawabariki, wanafanikiwa, wanakuwa matajiri. Wakishapata utajiri wanamwacha Mungu, wanageuka, wanaanza kuabudu miungu mingine, wanaanza kufanya hivi na lile, Mungu anakasirishwa. Kwa hiyo akishakasirisha wanapigwa, wakishapigwa wanageuka, wanakwenda mbele za Bwana, wanatubu. Wakishatubu Mungu anawasamehe, akishawasamehe anawabariki. Wakishabarikiwa wanamsahau Mungu, wanageuka tena, wanaanza kufanya jinsi wanavyotaka. Baada wakifanya hivyo Mungu anawapiga, wakipigwa wanageuka tena kwa Bwana, wanamuomba Mungu, anamlilia Mungu, anawasamehe. Ndivyo ilivyokuwa maisha ya wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa Mungu alipoona vile Eliya, yeye baada ya watu wa Mungu kuanza kuadhibiwa kwa sababu lile taifa wa mtu wote wamegeuka, manabii wa Bwana wamebaki wachache, wanapiga kelele, lakini hakuna anayethamini neno la Mungu, hakuna anayejali habari ya madhabahuni, hakuna anayejali tena hilo. Mungu akaamua kuwatizama wale watu. Kwa hiyo wakapata nguvu, wakaanza kuadhibu makuhani wa Bwana, wakaanza kupigwa, wakaanza kuuawa, wengine wakafungwa, wengine wakateswa. Lakini Eliya naye pia alikimbia akajificha kuna wakati fulani. Lakini alipokuwa katika hali ya kujificha, alisimama akamlilia Mungu, akamwambia Bwana, tazama watu hawa, uwageuze mioyo, wape pigo ambalo litawafanya watambue. Jua likasimama kwa miaka 3.5, mvua haikunyesha. Wakaanza kulalamika, wakaanza kudhihaki na kusema huyu Eliya ndio aliyesababisha haya. Eliya akaenda akajificha mahali. Alipojificha, baada ya muda akaamua kujitokeza, akamfuata mfalme Ahabu, akamwambia mimi hapa nimesalia nabii wa Bwana, wengine wote mmeshawaua, wengine wamekimbia, wengine mmewafunga, wengine wamehama, wameenda kujificha mafichoni, na mimi sasa nimekuja na ijulikane leo. Ndivyo anavyosema katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa 20 na kuendelea. Maana alisema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Ndipo ambapo Eliya alitaka, ndio mahali ambapo taifa lile walikuwa wanaabudu miungu yao ya kigeni, miungu ya Mabaali, walikuwa wanaabudu katika ule mlima wa Karmeli. Basi Eliya akawaambia, akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya fuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno, walinyamaza kimya. Na uelewe walikuwa wameshajipanga kama Eliya akiwadanganya kwa jambo lolote, na yeye ajiandae, kinachomfuata ni kifo au kuadhibiwa kwa namna yote au afungwe. Kwa hiyo kulikuwa na chochote kinachotokea, lakini kwa sababu Eliya alikuwa na kibali, wale watu walinyamaza kimya. Waliponyamaza kimya, baada ya kuambia mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Kama ni Bwana ndiye Mungu, haya mfuateni, bali ikiwa Baali, haya mfuateni yeye. Wale watu wakanyamaza kimya. Baada ya kunyamaza kimya, Eliya akachukua wajibu, akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, Na ninyi manabii wa Baali watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili. Wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini yake. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, naye na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Maneno haya ni mazuri. Kwa sababu gani? Walijua kwamba hakuna mahali popote ambapo Mungu anaabudiwa au kuna ibada yoyote bila sadaka. Kwa hiyo wale watu wakasema, haya ni maneno ni mazuri. Sawa, nataka tushindane. Nataka tushindane, sio? Sawa. Haya maneno ni mazuri na ijulikane. Basi Eliya akawaambia, haya fanyeni nyinyi wa kwanza. Walipofanya wa kwanza, wakatengeneza ile sadaka yao, wakaweka juu ya kuni, wakaimuita Mungu wao. Kuanzia asubuhi mpaka alasiri hakuna Mungu aliyejibu. Baadaye, baada ya jioni, kama inavyosema katika ule mstari wa 30, Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Wale watu wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Kwa hiyo kumbe, baada ya wale manabii wa Baali kushindwa, Mungu wao kushindwa kujibu, akawaambia haya sasa nikaribieni mimi. Akawaambia njooni. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Sasa anaposema madhabahu ya Bwana iliyovunjika, tukumbuke pale Karmel ni mlima ambao watu walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Kwa hiyo sio kwamba hamaanishi maneno haya. Anapozungumza maneno ya madhabahu iliyovunjika, madhabahu ya Bwana iliyovunjika ni mioyo ya wale watu iliyogeuka na kumwacha Mungu. Kwa hiyo anakwenda kutengeneza ile madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Madhabahu ya Bwana ilikuwa wapi? Kwenye lile agano la Ibrahim. Kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo uzao wake ulikuwa ni kina nani? Isaka, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Isaka, Yakobo ndio huyo ambaye alizaa vijana 12, ambao wale 12 ndio ambao ni taifa au makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo wale vijana, kila kijana alikuwa ndio taifa au kabila la Israeli, makabila 12. Kwa hiyo ndipo Eliya akawaambia, nikaribieni mimi. Wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kubadilisha mioyo ya wale watu waliogeuka na kumwacha Mungu. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejitolea neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Kwa hiyo wale watoto wa Yakobo. Kwa hiyo yale mawe 12 ni yale makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo akatengeneza ile madhabahu kwa mawe 12. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mioyo yao. Sikiliza tu mpaka mwisho utanielewa. Baada ya kutoa, ya kupanga yale mawe, akaweka na kuni. Kwa hiyo akafanya zile taratibu zote. Baada ya kuweka kuni juu ya yale mawe 12, akaichukua na ile sadaka akaweka juu ya zile kuni, akaleta na maji, akafanyiza mara ya pili, akafanyiza mara ya tatu, mapipa manne manne, ikawa mapipa 12. Kwa hiyo ile sadaka ikawa imeloana maji, hata hakuna chochote kinachoweza kuwaka tena. Basi Eliya katika ule mstari wa 36 Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Kwa hiyo anajiapiza kwamba ninafanya hii kwa neno lako, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amemwagiza nani? Eliya. Kwa hiyo akaanza kuomba, unisikie ee Bwana, usikie, ili kwamba watu hawa wajue kwamba wewe ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie wewe. Kwa hiyo anamwambia Mungu kwamba leo nataka ikiwezekana kwamba umeniagiza nitoe sadaka hii ili mioyo ya hawa watu makabila yote 12 kwa idadi ya yale mawe yaliyotengenezea madhabahu, ili kwamba mioyo yao ikurudie wewe. Kwa hiyo Eliya alikuwa anatengeneza mioyo ya watu waliogeuka na kumwacha Mungu. Anasema katika ule mstari wa 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba pamoja na yale maji yaliyokuwako katika mfereji. Na watu wote walipoona yakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, Ile mioyo ya watu, ile maombi ya Eliya aliyosema kwamba anajulikana leo, mioyo yao ikageuka baada ya moto kushuka na kuiteketeza ile sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo watu wote wakainama, wakasujudu kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo Israeli yote ikatambua kwamba Mungu wa kweli katika Israeli ni Mungu Bwana Yahwe, yule Mungu wa kweli, Mungu ambaye Israeli walikuwa wanamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, baada ya madhabahu ile kujengwa kwa yale mawe 12, Israeli yote imeokolewa. Kwa hiyo kinachofuata, ukiangalia katika ule mstari wa 40 utaona wale manabii wa Baali wote wanakamatwa, wanauawa. Kwa nini? Ufalme mwingine umesimama. Lakini umesimama kwa namna gani? Kwa sadaka. Kwa hiyo hata wakati ule Yeroboamu alivyokuwa anatengeneza ile, anapokuwa anawafunga wale watu mioyo wasimkumbuke Mungu wao, sadaka ya Rehoboam ndio iliyokwenda kukomboa. Kwa hiyo mtu mmoja, sadaka moja inaweza kabadilisha mioyo ya watu. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya namna yoyote watu wakageuka kwa sadaka. Kwa hiyo kumbe bila sadaka hakuna namna. Ndio maana tunasema wakati mwingine mtu anaweza akafungwa hata kwa waganga. Mtu anaweza kwenda kwa mganga au kwa mnajimu au kwa miungu mingine ya mabaali au miungu ya mababu zetu, wakaenda kutoa sadaka huko. Ukaambiwa sasa kinachotakiwa ni kondoo mweusi na itafika itachinjwa na mavi yake na vitu vingine vitatupwa katika maeneo tofauti tofauti, na wewe pia utajipaka hayo mavi ya huyo kondoo, ndio inakuwa kwamba ndio ukombozi wako. Lakini ujue hatujui maneno mengine yanayotamkwa kule ndani. Inawezekana ikakufunga kwenye maisha yako, inawezekana ikafunga familia yako, inaweza ikafunga jamii ya kwako. Kwa hiyo watu wakienda kule wanaweza wakafunga, wanaweza wakafungua jambo fulani. Kwa hiyo hiyo miungu nayo inaweza ikashika nafasi kwenye familia ya kwenu. Haleluya. Na mtu mwingine anaweza akachukua sadaka yake akaenda hata kwa waganga, hata hao wanajimu wanaotabiri na kuabiri nyota, wale watu wanaweza ukafika kule wakachukua jina lako, wakachukua na jina la mama yako, wakachukua na ndugu zako, wakapeleka kule kwa waganga. Wakafika kwenye ile madhabahu ya waganga, wakakwambia lete hiyo shilingi 100,000, weka kwenye ile ngozi ya chui pale, na unapopeleka unajiungamanisha na ile madhabahu. Kwa hiyo unauliza unataka nini? Nataka hao watu watoto wake wasifanikiwe, watoto wake wasisome shule na biashara yao isiendelee. Kwa nini? Kwa sababu wamepeleka sadaka pale. Kwa hiyo ile madhabahu sasa, ile ni madhabahu ujue kabisa. Ile ngozi ya kondoo ama ya chui ama ya nyoka inakuwa ndiyo madhabahu na umejiungamanisha naye. Kama huna Mungu wa kweli unakwenda kufungwa. Na wanachukua hata na picha yako wanapeleka kule. Wanachukua na majina yenu wanapeleka kule. Wanakwenda wanafanyaje? Wanafunga kwamba msifanikiwe katika jambo fulani. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa kwenda kufungua ile, lazima tena sadaka nyingine ifanyike. Tukumbuke Yeroboam yeye alitengeneza ndama, lakini wale watu wakaendelea kuabudu miungu ya Mabaali kwa kupitia ndama. Lakini baadaye Eliya alikuja akatoa, akawaambia na ijulikane leo kwamba Mungu ni yupi. Lakini kilichofanyika ni kwamba sadaka zilitolewa mbili. Na mnajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu na watu wake. Ndivyo anavyosema kwenye Kutoka 20. Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ili kuthibitisha hili kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, tunaangalia hata katika maneno yake matakatifu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari ule wa 24. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu na watu wake. Kwa hiyo alijua hili taifa la Israeli waliniasi mimi, lakini sasa kwa sadaka ya Eliya watanirudia mimi. Kwa hiyo hata kipindi kile cha Yeroboam, Rehoboam alipopeleka sadaka pale Yerusalemu akaenda kutoa, lile taifa la Israeli waliochukuliwa kwenda utumwani walirudi katika nchi yao. Kwa sababu gani? Sadaka ya mtu mmoja. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuikomboa familia ya kwenu kwa namna ya sadaka. Unaweza ukaandaa sadaka yako ukanenea kwamba yamkini familia ya kwetu imekuwa na vifo. Kila mwezi, kila mwaka inapofika mwezi wa 8 watu wanakufa. Kila inapofika mwezi wa 4 kuna mtu anakufa. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni nini? Ni kupeleka sadaka madhabahuni. Ni kumwambia Mungu, ninataka leo ijulikane. Kwa hiyo unavunja lile agano kwa sadaka. Kwa sababu wao walipeleka sadaka kule kuzimu na majina yako na picha yako na picha na majina ya ukoo wako, na Inawezekana walipeleka jina la mama yako, kwa maana hiyo wamekwenda kufunga ule uzazi, lile tumbo la mama yako, wale wote waliozaliwa katika tumbo hilo la yule mama ambaye jina lake limepelekwa huko, wameenda kuliandika huko, imefungwa. Kwa hiyo namna ya kufungua, unaangalia ni Mungu yupi unayekwenda. Maana watu wengine wanaweza kabadili mitazamo, wakasema kama alifunga yule mganga kutoka Tanga, mimi nakwenda Sumbawanga. Kwa hiyo watu wanatafuta kwamba ni Mungu yupi ambaye ana nguvu. Lakini kama sisi wa Kristo ambaye tumeitwa kwa jina lake, tumeingia kwenye agano lake kwa njia ya ubatizo. Kama tumeingia katika agano la Mungu kwa njia ya ubatizo, basi tunabaki kama Eliya. Tunasema na ijulikane leo kwamba ni Mungu wetu ni Mungu yupi. Kwa hiyo tunachoangalia ni nini? Tunaangalia ile sadaka iliyopelekwa. Eliya akasemaje? Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ninaomba unisikie leo na leo ijulikane. Kwa hiyo alisema na ijulikane leo, lakini ukumbuke Mungu alionyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo alisema hivyo mbele ya ile sadaka, kwa sababu Mungu anajua kutetea watu walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia kama ni Mungu yupi ambaye amefunga familia ya kwako. Unaweza ukafikiri kwenye familia yangu kuna mambo ambayo yanaenda sio mazuri, nifanye nini? Sadaka ya mtu mmoja, sadaka ya Yeroboam ilikwenda sadaka ile ya Rehoboam ilikwenda kukomboa taifa zima la Israeli. Sadaka ya Eliya moja ilikwenda kukomboa taifa zima la Israeli. Na wale manabii wa Bwana waliokimbia walirudi. Wale ambao walikusha uawa basi wameuawa, lakini wale waliojificha nao pia walijitokeza. Kwa sababu gani? Yule Mungu wa kweli wa Israeli amekwisha pata nafasi, kwa sababu wale wengine manabii wa Baali wote waliuawa. Kwa Mungu anachukua nafasi hata kwenye familia ya kwako. Wale watu waliochukua majina yenu kule yanafutika. Wale waliochukua sadaka zao wakapeleka huko kwa Mabaali, wakapeleka na majina yetu, wakapeleka na picha, wakapeleka na nguo zetu za ndani, wakapeleka na nguo zetu za waume zetu, wakapeleka na nguo za watoto wetu, wakapeleka na majina ya watoto wetu huko kwamba hawatafanikiwa. Ukienda mbele za Bwana Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya huyu ambaye tunamwabudu leo, huyu ambaye tunamhubiri leo, ukipeleka sadaka yako, Mungu anaweza kudhihirisha sadaka yako kwa moto, akapokea sadaka yako kwa moto. Lakini tunachoangalia, Yeroboam alisema ikiwa watu hawa watakwenda kutoa sadaka huko Yerusalemu, mioyo yao itageuka. Kwa hiyo kumbe sadaka inahusika na moyo. Sadaka inahusika na moyo. Ndivyo ambavyo inasema. Kwa sadaka ndivyo inavyohusika, hata kama anavyosema katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 kwamba Mungu anaangalia yule atoae kwa moyo. Kwa hiyo moyo mkunjufu wa sadaka ndio inayotolewa. Kwa hiyo tuangalie sadaka zetu pia, kwamba tunazotoa sadaka tuangalie ni sadaka ipi, kama tunatoa kama ile ya Habili ama ya Kaini. Lazima uangalie sadaka yako. Sadaka unayepeleka mbele za Bwana, kama kuna jambo ambalo umeenenea kwenye sadaka, angalia sadaka yako. Je, ni sadaka yenye nguvu? Ni sadaka ambayo inaweza kuwa hoja mbele za Bwana? Kama sadaka yako haiwezi kuwa hoja mbele za Bwana, utapeleka kama ile ya Kaini. Hata ukichoma kwa moto, moshi wake hauendi kupokelewa. Kwa hiyo lazima tuangalie pia sadaka zetu tunazotoa mbele za Bwana, ziwe ni sadaka ambazo zinaeleweka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kuelewa, kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mwingi juu ya habari ya sadaka. Kumekuwa na watu wanaopotosha jamii. Kumekuwa na watu wanaojiingiza kwa siri kama anavyosema katika kitabu cha Yuda. Kuna watu wamejiingiza kwa siri ndani ya kanisa. Wanatumia Biblia hii hii kuhubiri neno la Mungu. Wanasema katika sadaka kuna kiwango cha kutoa sadaka. Kwa hiyo watu wanakimbia, wanatoa sadaka kule, wanapiga kelele, wanapangiwa sadaka, lakini kumbe ndani mwao wamejiingiza kwa siri, watu wadanganyifu wanapotosha. Ndivyo ilivyo hata katika kile kipindi cha Yeroboam. Alitengeneza ndama wa uongo. Ndivyo ilivyokuwa hata kipindi cha Eliya. Watu walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwenda mbele za Bwana Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ni sisi nasi tumejiungamanisha pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wetu kutafakari kwamba binadamu tunaangaliaje? Tunaangaliaje sadaka zetu? Kwa hiyo unapopeleka sadaka mbele za Bwana, ujue kabisa Mungu yeye anachunguza kwa ndani. Kwa hiyo kama umepeleka sadaka kama ile ya Kaini, Mungu anajua ndani ya moyo wako.
Kwa sababu hata Yesu kuna wakati alimwangalia yule mjane aliyeleta sadaka senti 2, akasema huyu ndiye ametoa zaidi kuliko wote. Kwa nini anasema hivyo? Anasema kwa sababu yule aliyetoa senti 2, yule mama mjane alitoa zote alizokuwa nazo, lakini wale wengine walitoa masazo yaliyosalia tu. Kwa hiyo Mungu anaangalia ndani. Yesu aligundua hivyo kwamba hawa kweli wametoa shilingi 100,000, lakini je, ndio pato lao kwa wiki hii? Kumbe wamepata labda milioni ngapi? Lakini wanakuja mbele za Bwana wanatoa shilingi 1,000. Lakini yule mwingine ametoa senti 2. Je, Mungu anaangalia ndani ya moyo, hii ni halali? Lakini yule senti 2 aliyekuja alionekana alifanya vizuri. Kwa nini? Ametoa ile halali mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia kile unachotoa kwa moyo. Mungu anaangalia kile anachotoa kwa moyo. Ndivyo anavyosema katika Samueli. Ndivyo anavyosema katika Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ile ya 16, Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Daudi wakati anachaguliwa, watu wengine walifikiri kwamba Sauli sasa ndiye atachaguliwa kwa sababu yeye alikuwa ni mrefu, alikuwa ana mwili mkubwa, alikuwa ana uwezo kwa sababu kwanza ana umri wa kutosha. Lakini Mungu akasema sijamkubali huyo, ninayemtaka ni Daudi, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni kijana mdogo, ndiye niliyemchagua, kwa sababu moyo wake ulikuwa una tabia ya kumrudia Bwana. Na ukisoma habari za Daudi utajifunza mambo mengi, utajua kabisa kwamba Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka tunazozitoa tuangalie, je, zinagusa moyo au tunatoa tu sadaka kama mazoea? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana Daudi huyo huyo ambaye anazungumziwa hapo katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi sura ya 51, Zaburi ya 51, Zaburi ya 51, Biblia inasemaje? Zaburi ya 51 mstari ule wa 10, Biblia inasema, Zaburi ya 51, Biblia inasema katika ule mstari wa 10, Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ee Mungu niumbie moyo safi, kwa sababu kumbe ndani ya moyo ndipo inapotoka sadaka. Kwa hiyo unapopeleka sadaka mbele za Bwana ni nini? Ni moyo wako unaopeleka mbele za Bwana. Kwa hiyo kumbe moto unaposhuka na kuiteketeza ile sadaka, unateketeza yale mambo ulionenea juu ya ile sadaka yako. Kwa sababu Eliya alimwambia Bwana alipoweka ile sadaka kwenye madhabahu, akamwambia Bwana, na ijulikane leo Mungu wa kweli ni upi. Lakini ni kwenye sadaka ile aliyoweka kwenye madhabahu. Kwa hiyo na wewe pia unapopeleka sadaka yako kwa kumwambia Mungu, ninaomba leo ijulikane kwamba ni nani ambaye anastahili kuabudiwa, au kama kuna mtu aliyefunga familia yetu kwa sadaka, aliyopeleka kwa waganga, aliyopeleka kwa wanajimu, aliyopeleka kuzimu, aliyepeleka katika miungu ya mababu zetu, tufanye nini? Na ijulikane leo. Kwa hiyo unaangalia ni Mungu yupi. Kama ni yule Mungu wa kule Sumbawanga, haya nenda kama ndiyo mkuu katika hiyo. Lakini kama ni Mungu wa kweli, na ijulikane leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ijulikane leo. Kwa hiyo tumwambie Mungu tunaomba na ijulikane leo. Ndivyo anavyosema. Biblia inasema katika Zaburi ile 51 mstari wa 16, maana hupendezi na dhabihu, au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Kwa Mungu haridhii sadaka ambayo haijatolewa kwa moyo. Mstari wa 17 akasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ndivyo anavyosema katika ule mstari wa 17 Zaburi ya 51. Moyo uliovunjika na kupondeka. Yaani kama ni sadaka, dhabihu iliyo safi ni ile ambayo unaitoa, ambayo inaumiza moyo, unaona kabisa hii kweli nimepeleka kwa Bwana. Hii nimepeleka kwa Bwana. Kwa hiyo tuangalie pia sadaka zetu. Wakati mwingine tunatoa sadaka ambayo haina kitu yoyote. Ni bora ukaacha kutoa sadaka hata mwaka mzima, ukatoa mara moja, ukasema sasa nifanye jambo hili kwa sababu ya Bwana. Kwa sababu hiyo ndio itakayekumbukwa kwenye madhabahu. Ndivyo sadaka ya Kornelio ilivyo. Kornelio akaambiwa sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Ndivyo anavyosema katika Matendo ya Mitume 10.
Kwa hiyo na sisi tuangalie sadaka zetu. Je, zinaweza kuwa ukumbusho kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukitoa kwa moyo uliovunjika na kupondeka. Angalia ule mstari wa 19, anasema ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Ndipo atakapotoa ng'ombe ya madhabahu katika madhabahu yako. Unajua wakati ule sadaka ilikuwa ni vitu vya kuchinja damu. Kwa hiyo akasema ndipo atatoa ng'ombe za kuteketezwa katika madhabahu yako. Kwa kipindi kile ng'ombe ni sadaka iliyo kubwa katika wanyama wote. Maana kuna wengine walikuwa wanatoa hata njiwa. Kuna watu wengine walikuwa wanatoa mwana kondoo. Kuna watu wengine walikuwa wanatoa mbuzi. Kuna wengine walikuwa wanatoa ndama. Lakini sasa anasema ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atujalie tunapotoa sadaka za mioyo yetu, Mungu atujalie tutoe sadaka ambazo zinagusa moyo, zinagusa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo je, mimi na wewe tutoe sadaka katika Mungu yupi? Tutakwenda kama walituloga katika mazingira ya kuzimu au walituloga katika miungu ya mababu, tuende wapi? Tuende Sumbawanga, tuende Tanga? Au tuende kwa hawa jamaa wanayebandika huko kwenye nguzo za umeme? Tukawaambie sasa Bwana utusaidie, maana wameniloga, ninaomba ukafanye hivi na hivi. Utaelekea wapi wewe mtu wa Mungu? Lazima ujitathmini, unaelekea wapi? Unakwenda kwa Mungu yupi? Sisi ambao tumeingia kwenye agano na baba yetu Ibrahim kwa njia ya ubatizo, tutakwenda kwa Mungu wa Israeli, Mungu Yahwe, Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayejibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wetu kutafakari kwamba tunapoelekea kwa Bwana, basi tumlilie Mungu wa kweli, Mungu akajibu haja ya mioyo yetu, na tutakwenda mbele za Bwana. Na inawezekana kabisa kwa sadaka zako unaweza ukakomboa familia. Kwa hiyo sadaka ni kibebeo cha moyo. Kwa hiyo ukitaka moyo wako uweze kukumbukwa katika madhabahu, lazima uangalie jambo linaloitwa sadaka, kwa sababu hakuna kilichofunga kwenye familia bila sadaka zilizopelekwa kule kuzimu, au sadaka zilizopelekwa katika miungu ya mababu, au sadaka zilizopelekwa kwa watu wanajimu na waganga kule. Kwa hiyo kama mpeleka sadaka, lazima nawe peleke sadaka ili iweze kufungua. Kwa hiyo sadaka inaweza kutumika kufunga, lakini sadaka pia inaweza kufungua. Inategemea ni Mungu yupi ambaye anakwenda kutumika katika kufungua. Basi na tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninalidhabihu jina lako. Ninaomba neema yako ipitayo fahamu za wanadamu ikawe pamoja nasi. Utusaidie Bwana, watoto wako tunapokuja mbele zako. Utufundishe namna ifaayo katika kukuletea sadaka, katika kukutolea sadaka. Tuone uso wako katika maisha yetu. Tuone uso wako katika maisha yetu, ili Bwana tujue ni wapi ambapo tunakwenda. Maana sisi tumepotoka kama taifa la Israeli. Tumeenda kuabudu miungu mingine, tumekwenda kuabudu katika madhabahu mengine, lakini leo na ijulikane kwa njia ya sadaka zetu. Kila mmoja utufundishe kuona namna gani tunastahili kukutolea Bwana katika maisha yetu, tujue namna inayofaa kukuabudu katika jina lako Yesu Kristo.